Super life. Life is super. Alikuwa anaumwa pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, afu aliparalyze. Kwa sababu alikuwa na sukari na pressure muda mrefu, ikampelekea kuparalyze, akalala kitandani. Kwa hiyo nilikuwa namuuguza huko. Basi nilipopigiwa simu, nikamwambia basi baba, itabidi tu nimbebe akitoka hospitali nije naye. Na ndio nilichokifanya. Alipotoka hospitali akapewa zile dawa za mwezi mmoja. Nikasema sasa kwa mwaka huu kama kuna kitu hicho kimetokea, mimi naenda nikatesti kwa kupitia kwa mamangu. Kwa sababu nilikuwa nimechoka. Sio nimechoka mzazi wangu, ila hela zilikuwa zinanitoka kila mwaka milioni kumtibia huko TMJ. Kila mwaka milioni analeta anapeleka, lakini nikasema ngoja nijaribu hii kitu. Kweli nikambeba, walinisaidia watu mmoja kwenye gari, nilimkalisha kwenye kiti, sikumpa chochote mpaka nafika hapa toka Mbeya huko Kyela huko si wapi. Mpaka nimefika naye hapa, nimeandaa watu pale ukumbi wa kumbeba. Vijana 8. Sababu alikuwa alishakuwa kitu. Unajua sukari tena. Hapa amevimba. Kwa hiyo nilipopata hiki kitu kweli nimekaa naye siku hiyo nikapumzika, kesho yake nikamtafuta. Naona alipo dada Lydia, nikamtafuta akanielezea vizuri, nikaelewa na nikasema nitajaribu kwa mamangu. Kweli nikaingia kwenye kampuni nikachukua product kwa hasira, nikachukua product 8. Niingia kifurushi ndio kifurushi cha product 8, nitaelezwa baadaye. Kwa nikachukua sasa kumpa mamangu, huko anatumia za hospitali, anatumia na hii hapa. Kweli namshukuru Mungu. Kitu cha kwanza alianza kuona, sababu alikuwa haoni hata macho. Akaanza kuona, nikaendelea kumpa. Akaanza kuona kitu kimoja kimoja. Anaanza kurekebisha. Mara mwenyewe anambia nipe kijiko nishike. Mara mwenyewe ananyanyuka anashika ukuta anaenda uani. Yaani alianza kupona kimoja hadi kingine. Kwa hiyo mimi mama nilimpa kwa miezi 6 na zaidi. Miezi 6 7, sababu nilimpa pakiti 15 mamangu mzazi akapona kabisa. Akaanza na kujidai. Mwanangu nashukuru, naomba niende nyumbani. Unajua wazee tena. Mama bado pumzika kidogo. Nimemisi nyumbani kwangu. Basi sababu alikuwa anatembea mwenyewe, anajihudumia sasa mwenyewe, yuko vizuri, nikamrudisha nyumbani. Kwa jamani, karibuni sana sana. Ni mwenyewe nilikuwa nasumbuliwa na vidonda vya tumbo, miguu. Unaniona nimevaa viatu hapa. Nilikuwa sivai viatu miezi 6 imepatana. Lakini nilikuwa nasumbuliwa, kama kunawaka moto, yani nilikuwa yani hata kitu changu na ndio uzeni huu. Kumbe miseli imeisha. Kwa hiyo nikatumia na mimi, unaona natumia na mimi natumia. Vidonda vya tumbo nimepona. Sababu nikataa toka nyingi nafikiri. Haya, miguu nimepona. Macho nilikuwa navaa miwani. Nilikuwa siwezi kusoma maandishi haya madogo. Lakini siku hizi nasoma, kwenye Biblia nasoma. Kwa hiyo jamani, hii kitu
Ila niliweza kutumia stc30 na mpaka sasa hivi ni mzima. Na macho nilikuwa siwezi kuandika, ila kwa sasa ninaandika. Kwa hiyo stc30 ni mkombozi wetu. Mbali na hapo, baba yangu mzazi alipata presha 194. Nilipofika, nilipomuona, nilijua kabisa stroke inamnyemelea. Basi niliwahi ofisini, nikapata stc30, nikaanza kumpatia na mpaka sasa hivi anaendelea vizuri. Ametumia boksi moja, kesho anatakiwa aanze boksi lingine, anaendelea vizuri na namshukuru Mwenyezi Mungu. Leo tuko naye, yuko hapa, atawasalimia hata kwa dakika moja. Karibu mzee,
Super life.
Life is super.
Asante, sio uongo, ni kweli. Binti anazungumza kweli kabisa. Kweli alinikuta hali yangu ilikuwa sio nzuri, nilipata na dawa shilingi 60,000. Ugonjwa wa pressure. Nilishikwa na pressure, nilikuwa siwezi kutoka na siwezi kutembea. Kwa hiyo Mama alinipa hii nani hii ST30, nimeinywa yote. Presha nimekwenda pimwa imefika 140. Nilikuwa siwezi kutembea, sasa hivi kama hivi mnaniona. Kwa hiyo narudi tena kwanza
Jamani, huyu mzee mimi ni shahidi yangu kabisa, maana nilimuona wakati anaumwa.
asante sana,
Wakati ameanza kuumwa nimemuona kabisa, na nimewahi kwenda kumsalimia kama mara mbili mara tatu hivi.
asante.
Yaani nilimuona kabisa hali yake jinsi alivyokuwa. Alikuwa hawezi kusimama, hata nje alikuwa hawezi kutoka. Lakini kwa kweli namshangaa leo jinsi anavyotembea.
Basi wanasema usiseme na kushukuru, lakini mimi nasema asante sana. Na asante sana kwa STC30. Nadhani akiongezea nyingine labda nitakuwa zaidi ya hapa. Sababu kwanza nilikuwa sioni kutokana na zile dawa nilikuwa natumia. Nikawa natumia miwani mikali ili niweze kuona. Lakini baada ya kutumia dawa hii, jana nikanunulia miwani ile hii hapa ili niweze kuona, na sasa naona vizuri. Kwa hiyo ile ya zamani iliyopimwa miaka ya nyuma nimeiacha, tumia hii baada ya kutumia hii dawa. Naishukuru sana, asanteni sana. Asante.
Super life. Life is super.